Sasa kwa sababu wasichana hawajatayarishwa, ndio unakuta sasa tuko na wasichana wengi sana ambao hawaolewi, hawajui ni kwa nini wanadharauliwa na wanaume.
Many traditional practices, especially in the African setting, have been slowly fading away, but there is one that is determined to stay, and this is the female genital mutilation. Some factions argue that by it being illegal, it deals a blow to their cultural beliefs, and this is a practice that needs to be revived. The question we ask today, should the status quo be maintained or should it be legalized?
Sisi tunatumia mila zetu na hatutaki mila ingine iingie hapa kwetu iwe inatuongoza hata pahali gani. Tungetaka sisi tuongozwe na mila yetu, sababu tulipewa na Mungu. Hata mzungu akija huku tulikuwa na mila zetu, na ni hiyo ya ukeketaji.
Huu ukeketaji unasaidia vipi wanawake?
Unasaidia hata wakati ya kupata mtoto, kuiga maugonjwa, sababu hiyo kitu inaweka maugonjwa hapo. Mwanaume akiingia hapo anakuwa na uchafu, inaleta ugonjwa.
Ningependa kuelewa kabisa, labda wakati wa kuzaa inasaidia vipi?
Wakati ya kuzaa, kama hii kitu bado katwa, mtoto hatoki mara moja. Hata wasichana wengi saa hii hawatoi mtoto na njia hiyo, wanaenda kuchinjwa. Mbeleni sisi hatukuwa tunachinja, hakuna mtu alikuwa anachinja mwanamke akizaa. Sasa tunaona hata wanakufa wakichinjwa, sababu hii kitu imekaa imeshikana. Sisi tungetaka ikatwe, na ndio njia, hata mzungu atafuata hii njia.
Hii maneno tumeona kwa sababu ya wasichana kukosa kutahiriwa, wengi sana hawana mabwana kwa sababu mabwana hawasikii utamu. Kwa hivyo hiyo ilikuwa wakati msichana anatengenezwa, ilikuwa ni njia moja ya kutengeneza msichana huyo mwili yake isipanuke, isiwe kubwa. Hata akiwa mzee utakuta she's always virgin. Hii njia yake imefunga kabisa. Ni lazima utafute njia. Kwa hivyo hiyo mambo ya kutengeneza ni njia moja na kumfanya kuwa very clean, saa yote yako very clean.
Kuna wale labda kutokana na huu ukeketaji ambao wamepoteza maisha. Maoni yako ni yapi labda kuhusiana na hili?
Vile ningesema ni ufanywe kwa njia nzuri, yani kwa njia ya kisasa. Sasa kwa sababu wasichana hawajatayarishwa, ndio unakuta sasa tuko na wasichana wengi sana ambao hawaolewi, hawajui ni kwa nini wanadharauliwa na wanaume. Ni kwa sababu hiyo siri hawajajua. Ukiwa umetengenezwa utakuwa virgin saa yote.
Kuna watoto wasichana wametahiri?
Niko wametahiri moja tu, moja ndio anakwama, lakini kama anakwama hii kitu kutahiri si nguvu. We tuelewane kabisa, tukiendelea na hii kesi hii, hakuna kitu kinaitwa nguvu. Alazimishi mtu. Kama mtu nakataa kutahiri, wacha kae. Hata mimi mwanaume kama mimi nakataa kutahiri, mimi talazimishwa kwa nini? Si ndio mimi takaa na mimi nasaa. Asui kitu, lakini kutahiri ni mila.
Kuna wale ambao labda wanasema hii ukeketaji inadhuru afya ya msichana.
Hakuna. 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 Hiyo ni uongo mtupu. Hakuna siku na dhuru ya afya. Umeona hiyo watu wetu? Si ndio unaona iko afya? Wewe twende tutembee chini. Utaona, utasema mwanamke hii ndio alitahiri au ni hapana tahiri. Soma ile FGM bila nasema.
Kuna wale ambao labda wamepoteza maisha kutokana na labda hii ukeketaji.
Hakuna. Huwezi poteza maisha. Hata wanaume wanapoteza maisha. Ukikosea katika mila, usikose mimi alafu nakuja kutoboa siri. Ukikosea wakati unatahiri, umisi njia, utakwenda. Sababu na misi Mungu anasema nini? Hakuna mtu nakufa.
Kwa hivyo wewe unapigania utamaduni wenu.
Utamaduni lazima ikae, si ya watu, ni ya Mungu.
Napinga kutahiriwa kwa wasichana sababu mimi nilitahiriwa, nikaolewa na sikuona faida ya kutahiriwa. Juu nilipeana nikiwa mdogo, nikanyimwa kuwa kusoma kwa sababu nimetahiriwa, nikapeana kwa mzee, kukaa kwa mzee hatujaelewana na mzee, nikarudi kwa baba, mzigo watoto wangu nikaenda kwa babangu. Sasa mimi napinga kutahiri wasichana.
Kuna mzee fulani ambaye nilikuwa nazungumza naye hapo awali, Akaniambia kuwa labda utamaduni wao unaruhusu ama unasaidia mwanamke labda anapopata mtoto ama anapojifungua inakuwa rahisi. Maoni yako ni yapi?
Si rahisi. Ukitahiriwa na usipotahiriwa uchungu ni ule ule, na mtoto pia tu atatoka hata kama hujatahiriwa.
Kabisa.
Kabisa.
Kwa hivyo huu ni utamaduni ambao hupaswi kuwa kabisa.
Haupaswi kabisa, na tuache kutahiri wasichana. Mimi napinga kabisa kutahiri wasichana.
Kabisa. Hata mimi najiunga na wewe, asante.
I think culture is dynamic, first of all, in terms of culture continues to evolve with time. So the things that were probably done a couple of hundreds of years ago have now been abandoned. And even in FGM practicing communities, we are seeing a move towards abandonment. So it still just tells you that culture is not static, it is dynamic, it keeps changing. But more importantly, we've got to differentiate positive culture and negative and harmful cultural practices. FGM is one of those practices that has actually been classified under the Maputo Protocol as a harmful cultural practice.
Hiyo ni utamaduni ya kitambo. Na saa hii tuko na utamaduni ingine. Lazima tubadilike. Vile nchi inabadilika, watu wanabadilika. Wao wanasema yao ya kitambo na wanafuata yao ya kitambo, lakini ya sasa ndio wakati wetu sasa. Saa hii sasa inatufaidi sisi, kwa sababu hata hiyo anasema inalete utamu, inapoteza utamu.